Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana update zote ambazo tuende kwa mtandaoni. Tupo na Mwijaku, Elizabeth Michael pamoja na Majizo. Tunavyofahamu jana Elizabeth Michael aliweza kujifungua mtoto wa kiume na alijifungua salama kabisa, vitu kama vile unajua, na mume wake baadaye akaja kuelezea kwamba mke wake ameweza kujifungua yeye pamoja mke wake pamoja na mtoto wake wapo salama kabisa salimini. Hiyo ilikuwa ni good news kwa mashabiki wa Elizabeth Michael pamoja na Majizo. Tuliweza kuona watu tofauti tofauti waweza kumpongeza Majizo na Elizabeth Michael akimpongeza, hongera sana kwa kuweza kuvuka mtihani mpaka leo hii umepata mtoto wako, vitu kama vile. Kwa hiyo Mama G kweli amepatikana, G yupo na Majizo pia na furaha. Sasa Mwijaku ameweza kuandika ujumbe mrefu sana, ameweza kuelezea mambo mengi ambayo tulikuwa tuyajui kuhusiana na Elizabeth Michael pamoja na Majizo. Kipindi cha mimba, kabla ya mimba mpaka akapata mimba, maisha aliyoishi kipindi cha mimba, vitu kama vile mabadiliko yaliyotokea kipindi cha mimba. Mwijaku ameweza kuelezea mambo mengi sana kuhusiana na huyu mwanadada Elizabeth Michael na mume wake Majizo. Amekuja kusema kwamba fact, wote kwa pamoja tulifurahi sana ile siku ya kwanza tuliposikia Lulu ni mjamzito. Tuliona mabadiliko mengi mwilini mwake tokea siku ile. Mungu amelibariki tumbo lake la uzazi kubeba kiumbe chake, kiumbe cha kaka yangu Majizo. Afu akasema asante Shem. Sema kwamba tukikutazama kwa namna ya chakula ulichokuwa ukikipenda kilivyokuja kuwa chakula ulichokichukia. Ulianza kupenda vyakula vya ajabu ajabu, kubadili kabisa diet yako na uzito ukaanza kuongezeka. Asante Shem. Ukapoteza kabisa shape yako kwa sababu ya mtoto wenu aliye tumboni. Pale tumbo lilipoanza kukua, ukapoteza sehemu ya uzuri wako, nguo zako zikaanza kukubana, ukaanza kuwa na wasiwasi juu ya michirizi iliyoanza kutokea tumboni mwako. Asante Shem. Anasema na siku moja ulimuita Majizo kushuhudia mtoto wenu alivyopiga piga tumbo lako. Alipoweka sikio lake tumboni, hakuamini macho yake. Tokea siku ile alikula kiapo kwamba siku zote utakuwa malkia wake. Asante Shem. Kusema kweli hajawahi kufahamu ni namna gani ulivyo jasiri, ni mpaka jana alivyokuona ukiwa reba, ulijizatiti vilivyo, ukipigania uhai wa kifo ili umzae mtoto wenu. Ulijitoa sadaka ili tu kukuza familia yenu. Kwa hilo atakupenda siku zake zote za maisha. Wewe ndo super mama, unastahili kila kitu na unajitahidi kadri ya uwezo wake kutimiza mahitaji yako. Atakuheshimu siku zote mwanamke wake. Asante Shem. Hivi sasa umeshajifungua, mwili wako umerudi kama mwanzo, michirizi bado imebaki tumboni. Atoenda kuiona mara kwa mara kwa sababu itamkumbusha kitu kimoja, nacho ni uzuri na uvumilivu wa kila itwayo mama anacho. Asema kwamba imebaki michirizi tumboni mwako, hatoenda kuiona mara kwa mara kwa sababu itamkumbusha kitu kimoja, nacho ni uzuri na uvumilivu wa kila aitwaye mama. Anachoweza kusema ni asante sana Malkia Lulu. Anasema kwamba Mwenyezi Mungu amebariki kila mwanaume anayesimama kidete na mkewe kwa kila hali. Mungu abariki tumbo lako la uzazi la kila mwanamke pia abarikiwe, na anatarajia kuja kuzaa pia abarikiwe, na wale ambao tayari wana watoto Mungu awape hekima na busara ya kuwaleta katika maadili yaliyo mema ili wakue kwa akili na kimo. Akaendelea kusema kwamba hongereni sana wamama wote mnaolea watoto wenu katika maadili mema. Mmeagizwa mwalee katika misingi iliyo bora, misingi mema. Asema muwakuze wakamjue Mwenyezi Mungu, wakichukia uovu na kila aina ya uchafu wa dunia. Asema true motherhood is beautiful. Pale akamtagi Majizo, hongereni sana. Ask Mwijaku hatukufundishi, see you at the top.
Ulikuwa ni ujumbe wa Mwijaku kwenda kwa Elizabeth Michael na Majizo baada ya kupokea taarifa ya kwamba wamejifungua. Huyu hapa kaja kusema kwamba hatuna muda wa kusoma yote, tunajua unajipendekeza tu. Anasema kwamba sio kwa barua hii utafikiri ndo mwanamke wa kwanza kubeba mimba Tanzania. Du, haya bana. Anasema kwamba mnafiki mkubwa wewe. Anasema kwamba yani unapenda kujichetua, kujijui tu ulivyo ka zombi. Wanasema kwamba da, huyu inabidi nicheke tu jamani, maana si kwa vituko hivi. Wanasema kwamba sawa Mwijaku, ulosema, ila Majizo alikwambia ama ndio au ndio shobo zako tu umeamua kujipendekeza. Wanasema kwamba hapo kwenye mchirizi kama ulikuwepo vile. Du, haya bana. Wanasema kwamba kichwa chako Mwijaku. Wanasema kwamba nani mtunzi wa haya mashairi, nimeyapenda sana. Wanasema kwamba DC ni moja tu Tanzania. Wanasema kwamba eti mlifurahi sana mliposikia Lulu ana mimba, mlisikia wapi? Du, kwani aliweka tangazo? Wanasema kwamba hivi huyu jamaa ni mwanaume au ni mwanaume kweli au mwanamke? Eti Mwijaku ni mwanaume kweli au mwanamke? Huyo ni mwanaume bana, na familia yake na mtoto na kila kitu. Anasema kwamba kesho yule Maza na nilii ataita waandishi wa habari awambie kamkumbuka mwanae. Huyo anasema kwamba yani Mwijaku wewe utazani Hamisa hakumzalia huyo Majizo. Anasema kwamba DC amesema, anasema mashallah, anasema kwamba Mwijaku mwehu wewe. Anasema kama bado uko single njoo upate wako. Okay, watu wa matangazo. Anasema kwamba mimi nimepokea pongezi yangu kama mama. Thanks. Anasema kwamba ongera Lulu. Anasema kwamba huyo ndio Mwijaku kama Mwijaku, nilimsikia mama Ashibaye. Anasema caption ni nzuri sana lakini umezidi kutoa sifa kuliko baba. Umezidi kutoa sifa kuliko baba wa mtoto jamani. Du, hadi tunakushangaa. Ilikuwa ni baadhi ya comments zinaendelea kwa Mwijaku baada ya kuwa amemsifia mwanadada Elizabeth Michael kujifungua salama mtoto wa kiume. Nakwambia kwamba sasa hivi sasa umeonyesha ujasiri kwa sababu umeweza kuokoa uhai wako pamoja na uhai wa mwanao. Kwa hiyo mume wako atakupenda sana. Unasema kwamba hizo sifa utafikiri wewe ndio baba mtoto jamani. Du, Mwijaku hapana. Unasema kwamba kwanza hiyo michirizi kama kamfumua kumchungulia jamani, kama eti unajuaje michirizi ya tumbo kama ipo, utafikiri umemfunua kumuona. Unasema kwamba Mwijaku nina mimba yako. Unasema kwamba hilo gazeti mpaka nimeshindwa kumaliza kusoma kwa sababu ni refu sana, unatuchosha tu Mwijaku. Unasema kwamba Mwijaku una mtoto kweli wewe? Unasema kwamba una kipaji cha kuandika hatimiliki una kipaji cha kuandika hatimiliki Mwijaku, hatari sana. Unasema kwamba basi hapo Mwijaku unataka Jumatatu usikose dawatini kwenye zilizokiki, sio? Haya bana. Wanasema kwamba ndo sasa ameshajua uchungu wa mtoto, kwa hiyo naamini sasa akimsikia yule mama Kanumba analia basi asije kuchukia kwa sababu ameingia naye reba. Uona maoni gani? Uweka komenti yako hapo na sisi tutapita nao, na kwa taarifa nyingi zaidi tukutane baadaye endapo Mola akijalia.